Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia vile vile ni jambo linalofariji sana kuona hii hamasa kubwa ya kukisoma na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashuhudia mashindano ya Qur'ani katika ngazi tofauti. Yapo mashindano katika ngazi za wilaya, mikoa, kanda, taifa na kimataifa. Na walillahi alhamdu, katika maeneo yote sawasawa mashindano hayo yamefanyika katika kumbi au katika viwanja. Kumbi zote zinakuwa zinajaa na viwanja vinajaa, na kama utachelewa basi unaweza kuishia nje. Hili ni jambo la kufariji sana. Lakini sambamba na kwamba ni jambo la kufariji, kuna mambo ya kujifunza na kuzingatia na kunasihiana katika hili. Kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, hiyo ni hatua moja, lakini kuyafanyia kazi yale ambayo tunayahifadhi ni hatua ya pili ambayo ndio kubwa zaidi. Sasa nianze kwanza kwa kutoa pongezi kwanza kwa washiriki wote watakaopata zawadi na hata wale ambao hawakupata nafasi za ushindi. Binafsi naona wote ni washindi. Kwa mazingira tunayoishi leo hii, kijana kuachana na vishawishi vyote akaelekea katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, japo kwa sura chache, japo kwa juzuu chache, huu ni ushindi mkubwa. Ndio maana ninasema wote ni washindi. Sawasawa umepata nafasi na kupata zawadi au hukupata hiyo nafasi, wewe ni mshindi. Kwa hiyo nasaha zangu kwa vijana wetu, isitokee mtu akakata tamaa kwa sababu hajapata nafasi. Ile kuachana na vishawishi vilivyopo leo hii ukaelekea Qur'ani, tayari wewe ni mshindi. Swala la zawadi ni mipangilio tu ya Mwenyezi Mungu, nani atapata zawadi, nani atapata nafasi. Lakini pongezi kubwa ni kwa walimu. Walimu wanafanya kazi kubwa sana, na huu ni uwekezaji ambao ni zaidi ya maelezo. Mwalimu kumtoa mtoto ambaye alikuwa hajui hata alifu, lakini leo hii anahifadhi juzuu 20, si jambo dogo, ni uwekezaji mkubwa. Qur'ani ambayo malipo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kwa herufi moja moja. Kila herufi unalipwa jema moja, na kila jema moja sawa sawa na mema 10. Maana yake kwa kusema tu alif lam mim tayari una 30. Sasa kuna uwekezaji mkubwa kama huu. Juzu 30 zipo kichwani, unazisoma kila wakati, unakusanya kiasi gani? Kwa hiyo pongezi kwa walimu, lakini ni nasaha kwa vijana wetu kwamba mmepewa mtaji uliokuwa mkubwa sana, utumieni vizuri. Pongezi zangu pia vile vile kwa wazazi na walezi. Kama nilivyosema, ulimwengu tunaoishi nao vishawishi ni vingi sana. Mzazi au mlezi kumsimamia mtoto mpaka akahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, umefanya kazi kubwa sana. Basi iwe ni changamoto na chachu kwa wazazi wengine ambao vijana wetu hawakupata nafasi ya kushiriki, basi na sisi tuhakikishe tunawasimamia vijana wetu wakisome sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile niwapongeze washiriki na wadau. Wadau maana yake ni sisi sote ambao tumealikwa, lakini tuliohudhuria katika mashindano haya na mashindano yanayofanyika maeneo mbalimbali hapa duniani. Kwa upande wa majaji, naona wana kazi kubwa. Kwa namna vijana walivyosoma Qur'ani, pamoja na pongezi, ni wape pole. Maana nani ameshika nafasi ipi kwa namna alivyosoma, ni kazi kubwa kweli kweli mnayo. Nimetangulia kusema kwamba kuhifadhi Qur'ani ni hatua ya kwanza. Alipata kusema imamu mmoja Laith bin Sa'd Hifdhul Qur'ani laysa bihifdhil huruf walakin hifdhul hudud. Kuhifadhi Qur'ani si kuzihifadhi zile herufi, ni kuhifadhi yale maneno, amri, makatazo. Huko ndio kuhifadhi Qur'ani. Ndio maana nikasema ipo hatua ya pili ambayo ndio kubwa zaidi, kile tulichokihifadhi basi na tukakiishi. Lakini pia kwa washiriki pamoja na wazazi na walezi, hebu tuongeze juhudi. Walioshiriki mashindano haya ya 11 katika juzu tatu, isiwe tena mwakani unashiriki juzu tatu tena hizo hizo. Alipata kusema mmoja kati ya salafu salih, waja wema waliotangulia, maghbunun man tasawa yaumahu, amepata hasara yule ambaye jana yake na leo yake haina tofauti. Sasa kama leo umeshiriki katika juzu tatu, maana yake mashindano yanayokuja tukuone katika juzu 10. Na kama leo hii umeshiriki katika juzu 10, mashindano yanayokuja tukuone katika 20, 28 au 30 zote, ili usiingie miongoni mwa wale ambao watakuwa wamepata hasara kwa kufanana kwa siku zake, jana yake na leo yake ikawa sawa. Lakini pia nitumie fursa hii, hili limezungumzwa na wengi waliopata nafasi ya kuzungumza hapa kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hasa hasa katika kumi hili la mwisho kwamba tunaitafuta Lailatul Qadr. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum yani antum, ndio sisi, mimi na wewe. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, nyinyi mmekuwa umati bora, umati bora uliotolewa kwa ajili ya watu wengine. Akataja sababu, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sababu ya sisi kuwa umati bora ni kwamba tunaamrisha mema na tunakataza mabaya. Lakini hebu na tujiulize, kuna umati zilizokuwa kabla yetu wameishi miaka mingi sana. Huu umma tulionao leo hii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maelezo yake mwenyewe Mtume anasema umri wa umati wangu ni kati ya 60 na 70, na ni wachache sana watakaovuka hapo. Walikuwepo watu wameishi miaka 1000 na zaidi, miaka 800, miaka 900. Akifariki mtu ana miaka 300 wanasikitika kwamba amefariki kijana. Fanya tathmini ndogo tu, wewe wa miaka 60 mpaka 70, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akujalia umeishi umri wako wote ukimtumikia Mwenyezi Mungu kwa swala tano, swaumu na kila kitu. Unaweza kuwa sawa na aliyofanya ibada kama hizo hizo katika miaka 800, miaka 1000? Hamwezi kuwa sawa. Hizi sababu mbili alizotaja Mwenyezi Mungu, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, inawezekana waliishi miaka 800 naye hili alilifanya. Unampatia wapi wewe wa miaka 60 mpaka 70 katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, kujipinda katika ibada, na mwenzako aliyoishi miaka 800, miaka 1000 akafanya hivyo hivyo, bila shaka huwezi kumpata, lazima tu atakuzidi. Lakini kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa zawadi hii. Ni zawadi ya ummati Muhammad ya Lailatul Qadr, usiku ambao ukipata taufiki ya Mwenyezi Mungu ukakukuta ukifanya ibada ya aina yoyote, malipo yake ni zaidi ya miezi 1000. Maana yake ni miaka 83 na miezi 4. Jalia umelipwa hii, umeanza kuitafuta Lailatul Qadr kwa miaka na miaka na kujikita katika kumi lote la mwisho. Nikisema katika kumi lote la mwisho, siku 10 za mwisho, bila shaka utakuwa umeipata Lailatul Qadr. Una miaka 10, 15 unaitafuta Lailatul Qadr, ukawa umeipata, maana yake ni miaka 83 na miezi 4 mara 10 itakuwa sawasawa na miaka 834. Ndio zawadi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ili tufanane na tuwazidi walioishi miaka 800, si katupa usiku mmoja tu. Usiku mmoja una mzidi wa miaka 800, una mzidi wa miaka 1000 katika ibada zake kwa usiku mmoja. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini tuipoteze fursa hii? Kama kwa usiku mmoja unaweza kufanya ibada ukamzidi aliyoishi miaka 800, Alioishi miaka 1000. Kwa huu usiku mmoja tu kila mwaka kwa miaka yako 10 unawazidi walioishi miaka 1000. Manake kama una miaka 20 unaitafuta Lailatul Qadri, na kwa utaratibu kwamba kumi lote la mwisho unatenga muda maalum wa kusoma Qur'ani, wa kufanya dhikri na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa miaka 20, maana yake utakuwa umeipata Lailatul Qadri ambayo hesabu yake itakuwa sawasawa na miaka 1600 na zaidi. Tayari umekwisha wazidi walioishi miaka 800, walioishi miaka 1000. Sasa ndugu zangu katika imani, nasaha zangu baada ya kuyajua haya, hatuna sababu ya kuzipoteza fursa hizi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote ni watu wa peponi isipokuwa mtu akatae mwenyewe. Na ndugu zangu, kwa kumalizia, namna ilivyo pepo ya Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, haingii peponi mwenye dhambi hata moja. Kauli kama inakatisha tamaa, lakini haikatishi tamaa, inatupa changamoto na inatuhamasisha. Haingii peponi mwenye dhambi hata moja, kwa utukufu wa pepo ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu kaweka fursa mbalimbali za kufutiwa madhambi. Tukizitumia vizuri fursa hizo, basi tunafika kwa Mwenyezi Mungu tukiwa hatuna dhambi hata moja, na tutaingia peponi bila ya hesabu, kama tutazitumia vizuri fursa alizotupa Mwenyezi Mungu. Zipo fursa za kila siku, zipo fursa za msimu. Katika fursa hizo za msimu ni fursa hii ya Ramadhani, na fursa kubwa ni hiyo ya Lailatul Qadr. Ilivyo hali siku ya Kiyama, tutasimamishwa katika uwanja maalum, uwanja wa hesabu. Kutoka hapo ni kuelekea maeneo mawili, na hasa hasa lengo lilikuwa kuelekea eneo moja tu, peponi. Kutoka uwanja wa hesabu na ilipo pepo, katikati ndio kuna shimo la Jahannam, na kuna njia ya kupita ambayo ni sirati, tunaambiwa ni nyembamba kuliko unywele, watu watapita hapo. Kuna watu ambao walizitumia fursa vizuri hapa duniani, watapita katika sirati kufumba na kufumbua, tayari wamekwisha fika peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Kuna watu kupita kwao kutoka uwanja wa hesabu kwenda peponi, watakwenda kwa mwendo, nasema mwendo mdundo, mwendo wa taratibu taratibu. Sirati yenyewe iko juu ya Jahannam, maana yake mtu anaungua. Hii ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu kaweka, kama hukutumia hizi fursa nyingi zilizopo hapa duniani hukuzitumia vizuri, iko fursa ya mwisho ya kusafishwa na moto wa Jahannam ili ufike peponi huna dhambi hata moja. Tutasafishwa kama inavyosafishwa dhahabu. Dhahabu inasafishwa kwa moto, inachomwa mpaka mwisho, ndio inakuwa iko safi kabisa. Sasa na sisi ili tuingie peponi, kama hatutatumia vizuri fursa zilizopo hapa duniani, basi tutakwenda kusafishwa na fursa ya mwisho. Mwenyezi Mungu atuepushe na fursa hiyo, lakini kwa kuzitumia vizuri fursa zilizoko hapa duniani. Kwa hiyo kuna watu watapita taratibu huku wakiungua, madhambi yanadondoka katika Jahannam, lakini kuna watu hawatafanikiwa kuvuka, watatumbukia katika Jahannam. Ni katika Waislamu watatumbukia katika Jahannam kwa kuwa madhambi yao ni mengi, hawa watakwenda kusafishwa humo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhludu fi nnari man qala la ilaha illa Allah, hatokaa milele motoni yule aliyetamka la ilaha illa Allah. Maana yake aliyotamka shahada lazima atakwenda peponi, lakini baada ya kusafishwa. Neno alilotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam hatokaa milele, maana yake sio siku mbili wala siku tatu wala sio miaka miwili mitatu, ni miaka kadhaa, lakini tu haitakuwa milele. Ndugu zangu, neno hili neno zito sana. Jalia unaenda kukaa motoni wiki tu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Ukiambiwa wiki kwa hesabu za Mwenyezi Mungu, siku moja sawa sawa na miaka 1000. Kwa hiyo ukiambiwa utakaa motoni wiki moja usafishwe, maana yake una miaka 7000. Una miaka 7000 ya kusafishwa katika Jahannam. Sasa ndugu zangu, ili tusifikie huko, tutumie vizuri fursa zilizopo ambazo zipo hapa duniani, na fursa sisi tunazo, fursa yetu kubwa ni hizi pumzi ambazo bado tunazo. Kabla roho yako haijatoka, basi zitumie vizuri fursa hizo, na hasa hasa ikiwepo fursa ya kuitafuta Lailatul Qadr, Lailatul Qadr ambayo mahesabu yake ni kwamba ni zaidi ya miezi 1000. Mwenyezi Mungu hakufananisha na miezi 1000, bali kasema ni zaidi ya miezi 1000. Mwanazuoni mmoja kuelezea aya hii akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema miezi 1000 alilenga ufahamu wa masahaba kipindi inashuka Qur'ani. Neno 1000 laisa maksudu bihi alhasr, sio maksudio kwamba ni 1000, ni zaidi ya 1000. Mwanazuoni huyu anasema kwa sababu katika lugha ya Kiarabu, lugha fasaha, majina ya namba katika Kiarabu, namba ya mwisho kabisa ni alfu. Sasa kama namba ya mwisho kabisa ni alfu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajakusudia alfu, amekusudia zaidi ya alfu. Alizungumza hivi kwa sababu watu kipindi kile namba ya mwisho ilikuwa ni alfu, na kweli katika lugha ya Kiarabu namba ya mwisho ni alfu. Neno milioni si neno la Kiarabu. Milioni kwa Kiarabu ni alfu alfu, hiyo ndio milioni. Ukitaka kusema milioni 3 ni thalathatu alfi alfi. Ukitaka kusema milioni 300 ni thalathumia alfu alfi. Ukitaka kusema bilioni 2 au milioni 3 thalathatu alfu alfi. Kwa hiyo neno alfu ndio mwisho. Kwa hiyo aliposema Mwenyezi Mungu ni bora kuliko miezi 1000, maana yake ni bora kuliko ile namba ya mwisho unayojua wewe, sio makusudio 1000. Sasa baada ya kujua yote haya, tunaipotezaje fursa hii? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.